Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika viunga tofauti tofauti kuweza kuwasaka wachezaji kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, ambapo Abdelhack Benchikha katika ripoti yake ameweza kuomba aletewe beki mmoja wa katikati mwenye nguvu, mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kupiga pasi ndefu zikafika kwa usahihi. Bila kusahau kocha huyu ameweza kuomba aletewe fullback wa kushoto. Kocha Abdelhack Benchikha ameweza kuomba aletewe kiungo mmoja mkabaji ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kunusa hatari, yani kuweza kucheza katika ile zone ya namba 6. Beki ambaye kiungo ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kunusa hatari na kuanzisha mashambulizi. Lakini kocha huyu ameweza kuomba aletewe mshambuliaji mmoja na winga mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo tunashuhudia mara baada ya Simba kuipitia ripoti ya kocha huyu, basi moja kwa moja Simba wakaweza kuwasiliana na scouting mkuu kwa ajili ya kuweza kuwasaka wachezaji wa Simba ambao watakwenda kuwasajili. Hapa tukienda kumuongelea scouting raia wa Uholanzi MELS Daalder, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba mnamo mwaka huu mwezi wa 5, mwezi Mei, waliweza kumtambulisha MELS Daalder kama scouting mkuu ambaye kwa upande mwingine atatumika kufanya sajili ama kuleta wachezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Miongoni mwa mastaa ambao wameweza kusajiliwa na scouting huu mpaka sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, MELS Daalder aliweza kumleta Augustine Okrah katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, bila kusahau Pape Ousmane Sakho aliweza kusajiliwa ama aliweza kuletwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na Mels. Lakini usajili wa dirisha hili kubwa tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji Aubin Kramo ndiye ambaye ameweza kuletwa na scouting huyu anayefahamika kwa jina la MELS Daalder, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine Ismail Sawadogo ni miongoni mwa wachezaji ambao walipendekezwa na kusajiliwa kutokana na scouting huyu MELS Daalder. Kwa hiyo mpaka sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi MELS Daalder ameweza kuwatambulisha wachezaji wanne akiwa kama heading of scouting ya kusaka wachezaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba scouting huyu kwa sasa yuko nchini Morocco kwa ajili ya kukamilisha usajili wa kiungo fundi ambaye Simba kwa upande mwingine wameweza kumuona kutokana na uwezo wake mkubwa, ambapo scouting huyu MELS Daalder ndiye ambaye aliweza kulipendekeza jina la kiungo huyu fundi Eric Mbango Soma kutokea katika nchi ya Chad. Simba wameweza kuingia mzigoni kwa ajili ya kumnasa mchezaji huyu kutokana na mapendekezo ya scouting MELS Daalder, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kiungo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza katika eneo la namba 6. Hana tamaa ya kwenda mbele, kwa maana kwamba kusogea mbele zaidi, yeye ni kiungo mlinzi halisi. Na ukiangalia mchezaji huyu ana umri wa miaka 23, alikuwa katika klabu ya Union Togra Sport inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Na habari kufikie ni kwamba tayari kiungo huyu ameweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya Union Togra Sportive. Na za ndani kabisa ni kwamba ni kutokana na ushawishi ambao scouting Mels ameweza kuupeleka kwa mchezaji huyu, kwamba ameweza kumhakikishia kwamba akija ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi swala la kupata namba ni kutokana na juhudi zake binafsi ambazo atakwenda kuzionyesha. Mchezaji huyu vile vile amewahi kucheza kabumbu katika klabu ya Racing de Fosoma ya pale nchini Kameruni, bila kusahau Eric Mbango Soma anategemewa katika timu ya taifa ya Chad. Kwa hiyo tunashuhudia scouting wa Simba MELS Daalder ameweza kumleta mchezaji huyu Eric Mbango Soma katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na unavyoambiwa mara baada ya scouting huyu kumaliza hapo, kituo kinachofuatia ni kwenda kumsaka mshambuliaji ambaye kwa upande mwingine atakuja kufanya mambo makubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na mapendekezo ya kocha Abdelhack Benchikha. Kwa hiyo tunashuhudia MELS Daalder ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi Simba kwa muda mrefu, ikiwamo kuwatafuta wachezaji, ndio kama hivyo alimleta Augustine Okrah, Pape Ousmane Sakho, Ismail Sawadogo. Lakini mara baada ya kutambulishwa rasmi sasa kuwa scouting mkuu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kumleta mchezaji Aubin Kramo ambaye naye pia mpaka sasa hajacheza mechi yoyote. E bwana, nenda eneo la comment kwa scouting huyu MELS Daalder kuweza kumleta kiungo Eric Mbango Soma. Kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi kuhusiana na scouting huyu? Tuambie eneo la comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.